Sare ya goli 1-1 dhidi ya wageni Al Hilal kutoka kule nchini Sudan. Matokeo haya yame reflect nini? Yana maana gani katika mchezo huu? Dakika 45 zimekatika na tumeona kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Uwanja Taifa. Yanga wanapata goli lakini Al Hilal wanaenda kurudisha goli hilo. Sasa labda tuanzie hapa, kwa wengi wa Tanzania wameangalia mpira na kila mtu ameangalia kwa jicho lake, lakini nyinyi mna jicho la kichambuzi. Kupatikana kwa goli lakini kushindikana kulindwa kwa lile goli kumesababishwa na nini?
Nafikiri ni kutokana na overpressure. Ukiangalia ni mechi ambayo kipindi cha pili Yanga waliingia wakiwa wana pesi nzuri na wakafanikiwa kuweza kuwapush wa Sudani na kupata goli moja la kuongeza. Kisa baada ya kupata goli mentality ikawa inawatuma kwamba wanatakiwa kuongeza magoli mengine zaidi na kuta kwamba timu nzima ikafunguka. Ukiangalia namba 2 kule kwa upande wa Juma Shabani, namba 3 Kibwana, wote wakawa wanakwenda kusupport mashambulizi ili pengine waweze kupata magoli mengine na kwenda kwa ile gap. Lakini wakasahau kwamba unapozungumzia Al Hilal tulishazungumza, ina watu ambao uwezo wa mtu mmoja mmoja na kasi wako vizuri, kwa hiyo ni wazuri kwenye counter attack. Na ndio utaangalia hata goli la kusawazisha limetokana na Yanga kuwa wamekwenda kushambulia. Baada ya kuja kushambulia mpira hujafika mwisho, wanafanya makosa, kwa hiyo wanaadhibiwa. Kwa hiyo nafikiri ni kukosa balance na uwiano mzuri wakati wanakwenda kushambulia kuweza kubalance na sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo kipindi cha pili angalia, pamoja kwamba walikuwa na kasi, na nilizungumza mara kwanza kwamba Yanga wanashindwa kwenda kushambulia kwa sababu pengine wanahofia namna gani ambao watakwenda kuzuia wakati wa kujilinda. Kwa hiyo nafikiri bado Nabi ana task moja kuweza kufanya kuhakikisha kwamba atengeneze uwiano ulio sahihi baina ya kushambuliwa na kushambuliwa, na hasa unapokutana na watu ambao wanakuwa wana uwezo mzuri kwenye na maarifa na uwezo binafsi wa kuweza kushambulia. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekwenda kutoa clear picture na kuweza kuona Yanga wana kazi kubwa ya kufanya kwenye eneo la kuweza kujilinda pale wanakuwa shambulia. Na hizi ndio ni takwimu ambazo kwa kuangalia wana umiliki wa mpira wa asilimia 61 kwa 39, shot on target 3 kwa 6, shot off target 8 kwa 3. Na hii haya mabadiliko yote yametokea kwenye kipindi cha pili. Unaweza kuwa ni shahidi kwamba baada ya kuona mpira ukao uwanja umekuwa wazi. Kwa hiyo ni possession ambazo Yanga waliweza kutawala mpira, lakini kwa jumla yake hazikuweza kuwasaidia, kwa sababu ukiangalia wao ndio walikuwa kwenye threat zaidi ya kuweza kuadhibiwa kuliko Al Hilal. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ya kwanza, bado wana mechi nyingine ya pili. Mwalimu atakuwa mwana mapungufu, cha msingi tunaenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanyia kazi mapungufu, hasa baada ya kureact wanapokuwa nyang'anywa mpira. Ndio changamoto ambayo imekuwa ikiwakosti, na hata kama wale wangekuwa na umakini, pengine mechi hiyo Yanga aliweza kuadhibiwa kwa magoli matatu au manne kutokana na makosa ambayo walikuwa wanafanya kwa safu ya ulinzi na safu ya kiungo.
Ramadhan, Al Hilal
Yeah.
baada ya kufungwa goli walikuwa wanapeleka mashambulizi yao upande wa kushoto wa Yanga, wa lango la Yanga ambalo juu yake yuko Bernard Morrison, nyuma yake yuko Kibwana Shomari. Lakini pamoja kupeleka mashambulizi yao kulikuwa kuna eneo linakatika sana hapa ambapo alikuwepo Yannick Bangala na upande mwingine Khalid Aucho. Tatizo lilikuwa ni nini? Hiyo hitilafu ilisababishwa na nini katika eneo hilo?
Kuna mambo kama mawili hivi au matatu. Kwanza, upande huu wa kushoto, upande wa Morrison, tulisema katika mazuri yake la kuzuia, la kusaidia kuzuia si miongoni mwa mazuri ya Morrison. Morrison ni mzuri timu inapokuwa offensive, lakini kama unavyojua kwa mifumo wanaotumia Nabi, ukishacheza pembeni kwenye flanks, winga, kimsingi unatakiwa uwe sehemu ya kuzuia pindi timu inapokuwa haina mpira. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, zile substitutions zilizofanyika na kocha Ibenge kumuingiza Mohamed Abdurrahman na Yasser Muzammil ambaye ni partner wake mmojawapo pia katika striking force ya timu ya taifa ya Sudan.
Yeah.
Nayo pia ni nguvu nyingine kwa sababu ile ni karata ya kocha Ibenge katika kutafuta matokeo pia. Hilo nalo lilichangia. Lakini lingine ni Yanga, nadhani kuna athari pia za kisaikolojia katika hivi karibuni wamekuwa wazuri sana kipindi cha pili, kiasi kwamba kifikra inajengeka tu kwamba kipindi cha pili ndio chetu. Zala ni mabao 9 bila aggregate, yote yalifungwa kipindi cha pili. Kwa hiyo pia inawezekana pia kisaikolojia unaona sasa hiki ndio kipindi chetu, kwa sababu baada ya kupata lile goli kwenye michuano hii ya knockout nilitarajia kuwe na nidhamu zaidi ya kiufundi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, kwa maana kwamba wao sasa wawe wale Al Hilal wawe ndo wakuja, alafu wao wawe wanapiga counter.
Ya ulinzi. Wana account.
Sasa badala yake wao wanatafutana kutafutana, ambao ni hatari zaidi, kwa sababu lau kama zile nafasi ambazo Al Hilal wangezipata pengine matokeo kuelekea mwisho wa mechi haya reflect, hayaakisi moja moja, haiakisi nafasi ambazo walipoteza Al Hilal kuelekea mwishoni mwa mechi, ambazo kimsingi Sifa kubwa zinamwendea golikipa Djigui Diarra, lakini pia na kuna moja ya Dickson Job pale ambapo ilimgonga.
Dickson Job
Lakini tatizo lingine lilikuwa kwamba katika kuzuia sasa kwenye transition hiyo, kubadilika kutoka kuwa kushambulia kwenda kuzuia, kwa sababu kumbuka Yanga walikuwa bado wanamiliki mpira kwa kiasi kikubwa, ndio maana hata takwimu hapo zinaonyesha 61%.
kushambulia.
Na iliyo umesema katika kushambulia, Fiston Kalala Mayele leo ameonekana kama sio kawaida, amekosa magoli mengi sana. Nadhani takriban mawili au matatu yanaweza kama amefika hata
Hata matatu yanafika. Hiyo nayo ni factor nyingine, kwa sababu kuna magoli yale yanaitwa killer goal. Lau kama pia Yanga manake ndio walianza kuzipata hizi nafasi, wangezitumia pengine ujasiri ule wa Al Hilal katika kutafuta matokeo zaidi, pengine usingekuwepo, ingekuwa mechi
kwa sababu kama hii ulikuwa unaweza ukaiona, Faisal Salum alikuwa yuko pembeni yake kidogo kushoto tu.
Yeah.
Ndio tulizungumza nadhani kwamba likiwa goli linakuwa ni sifa, lakini
Yeah.
Na
ukikosa unapata lawama.
Yeah.
niambia iko hivi, jua hii michuano nadhani alizungumza hapa Ramadhani kwamba ni michuano ambayo haihitaji upate nafasi saba utumie moja. Ni michuano ambayo nafasi moja unayoipata lazima uweze kuitumia.
Yeah.
Sasa ukiangalia kuna kutoka dakika 50 mpaka dakika 60 ni nafasi ambayo kama Yanga wangekuwa wana umakini, maana yake walikuwa wanakwenda kwa magoli 4 magoli 5. Nafasi ambazo zilipatikana wangekuwa na utulivu hata wa 80%, maana yake walikuwa wanakwenda kumaliza mechi. Lakini unaweza kaona Mayele ametengeneza nafasi nyingi ambazo ameshindwa kuzitumia na matokeo yake sasa wanakwenda kuadhibiwa. Kwa nafikiri kuna kitu cha kufanya hasa kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Yanga, kuangalia wakati gani ufanye kitu gani. Kuna mipira mingine alikuwa ni ya kuweza kutoa pasi pengine kwa Aziz Ki au kwa Morrison, lakini bado alikuwa anataka aendelee kupiga mwenyewe.
Au tap in.
Kwa nafikiri ni miongoni mwa mambo ambayo kwenye michuano ya ligi ya ndani huwezi kuona madhara yake. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unashinda magoli 5 lakini umekosa magoli 15, umefunga magoli 5, watu wataangalia strength ya kufunga. Lakini kuna wakati kama huu ndipo unaweza ukaona umuhimu wa kutumia kila nafasi moja unayoipata, kwa sababu nafasi hiyo haitaweza kurudia tena. Kwa nafikiri leo hii Yanga wamepata testi halisi ya michuano ya kimataifa, kwa hiyo wana kitu kikubwa cha kujifunza hasa kwenye matumizi ya nafasi, lakini pia kuweza kuheshimu mpinzani wako na kuweza kujiandaa kipindi cha kutoka kuwa na mpira kwenda kutokuwa na mpira. Ukiangalia kasi ambayo alikuwa nayo Bangala leo hii, ukiangalia Dickson Job, pressure ambayo walikuwa wanakutana nayo, yote kama mazingira yaona against one, hata goli ambalo walifungwa ile goli la kusawazisha ni kutokana na over pressure tu, sababu ule mpira ulikuwa haonyeshi kama una madhara yoyote, lakini katika kuweza kuclear unafanya makosa ya msingi kwenye maeneo ambayo hata kufanya kosa.
Yeah.
Na uzuri wana watu ambao wana maamuzi, anatumia makosa anakwenda kuscore na kubadilisha ni sura nzima ya mchezo baada ya kuwa mechi kwa moja moja. Kwa nafikiri tumeweza kuona nini Yanga wanacho, nini hawana, na ndio wale wana mechi nyingine majaribio ya marudiano hakikisha kwamba kwenda kufanya kitu na kuweza kufanya kazi.
Fiston Mayele pamoja na kukosa, tumeona kwamba ni mchezaji ambaye kuna maeneo ambayo udhani atafanya nini na anakuadhibu. Tunaangalia goli hili ambalo wanafunga, pasi ya Khalid Aucho, ana turn vizuri na kupiga kwa shuti zuri ambalo linaenda kukaa upande wa kushoto wa golikipa. Hapa tuliona kwamba ubora wa Mayele unaendelea.
Yeah, na kimsingi goli amefunga gumu zuri la kiufundi. Bahati mbaya sana kwake leo, maana siku nyingine inakuwa sio siku yako ya siku nzuri kiofisi. Magoli ambayo yalipaswa kuwa rahisi, ambayo mzee wa baskets na kujua Nyembela, kuna tap in ambazo ungefunga. Sasa yeye ambaye ndo mtaalamu wa hivyo zimekataa. Sometimes unaweza kusema unlucky, sio bahati mbaya, kwa sababu kuna nyingine mpaka inagonga nani? Inagonga nguzo. Umeshaona? Ile alofunga ni gumu zaidi, lakini kimsingi ni katika matumizi ya nafasi yamewaathiri leo Yanga, kwa sababu walikuwa muda mwingi wangemaliza mechi. Hizi nguvu walizokuja kuzipata Al Hilal, kwa sababu substitution alizozifanya Ibenge kimsingi ni baada kupata moyo kwamba sasa anaweza akapata kitu, kwa sababu si unaona wale kina Abdurrahman Mohamed, kina Yasser wote walikuwa nje. Maana yake game plan yake mwanzoni kabisa si vibaya, yeye sare kwake ndio ilikuwa ndo mpango namba 1. Ukitokea ushindi sawa, lakini kwa Yanga huko nyumbani sare ya bila bila pengine ingekuwa nzuri zaidi. Lakini sasa baada ya kuona wametanguliwa kufungwa, alivyofanya zile mabadiliko tu yale pale, Yanga ilitakiwa kengele igonge haraka sana kwamba utekelezaji wa majukumu wa 4-2-3-1 unaposhambuliwa hakikisha nyuma kuna kuwa na watu watano.
Yeah.
Kuna matukio mengi yalikuwa 3v3, yani mmoja kwa mmoja, ambayo ni hatari kwenye lango lako ikitokea. Hawakutumia tu vizuri Al Hilal pamoja na kusawazisha ile goli. Ziko nafasi ambazo ni 2v2, 3v3 na hazikutokea mara moja, pengine ingekuwa na madhara zaidi. All in all, naweza kusema mechi haijaisha.
Bado iko 50-50.
It's not over till it's over.
Yes.
Na nimezungumza hapa, so, umezungumza hizi situation za mmoja kwa wawili, wawili kwa mmoja, watatu kwa wawili.
Yeah.
Niligusia hapo mwanzo nikasema niliona kuna tatizo ambalo leo limekuwa limemkumba Yannick Bangala kwenye kasi na limeleta matatizo sana katika safu ile.
Kabisa.
Sijui ni nini haswa ambacho kwa sababu ni tukio pia niliona katika mechi ya Azam ambayo wamecheza na Yanga kwenye upande huo.
Ukiangalia kwa kina kabisa utagundua shida ilikuwepo kwenye sehemu ya katikati, kwa sababu ukiangalia yani Kibangala alikuwa anacheza namba 4 na namba 5 na Dickson Job.
Tano. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati wanalazimika kwenda kufanya recovery kwenye maeneo ambayo pengine namba 6 haitakiwa kwenda kurecover. Kwa mfano ukiangalia muda mwingi sana alikuwa anaangalia movement za Kibwana Shomari, ndio sehemu ambao walikuwa wanapitia sana hawa Al Hilal, wakiamini kwamba ndio sehemu pekee ambayo Morrison alikuwa anashindwa kurudi. Kwa hiyo badala ya yeye kwenda, ilitakiwa whether kati ya Aucho au Faisal, mmoja ndio awe mtu wa kwanza kwenda kulikava makosa ambayo anayafanya na ni Kibwana Shomari.
Faisal.
Lakini mpira upo pembeni ambako Kibwana anapotea, unakuta viungo wote wako sehemu ya juu. Pale kuna namba 4 na namba 5. Kwa hiyo inatakiwa mmoja apungue. Na ukiangalia kwa maarifa ambayo anayo Bangala ni kutokana na nguvu ambazo anazo na maarifa yake, anaamua kwenda. Unakwenda yani mpira uko kwenye 50-50, ushabadilisha ule uelekeo.
Ushabadilishwa.
Kwa hiyo unakuta kwamba eneo la katikati likawa liko uchi na muda mwingi ilikuwa inatokea mazingira ya 1 against 1, lakini sosi ilikuwa inaanzia kwenye sehemu ya katikati baada ya Yanga sasa kuamua kufunguka, na muda mwingi Aucho na Faisal wakawa wanasogea juu, lakini wakinyang'anya mipira walikuwa wanaacha gepu kubwa na kupelekea walinzi hao wawili wakati kuingia kwenye wakati mgumu.
Hapo hapo. Na hii hapo ndio goli lile ambalo wanaenda kusawazisha Al Hilal. Tutaangalia mara mbili mpira ulipotoka na hapo. Nini kilichojichanganya hapo?
So angalia wakati huyu anachukua mpira kwenda kushambulia, unapiga mpira, angalia nafasi ambayo alikuwa ipo Kibwana Shomari, muangalie Dickson Job, muangalie Aucho.
Huyu sawa.
Ile kazi ambayo ameifanya Bangala ni kazi ambayo kuja huku ilibidi ifanywe na Aucho au na Faisal Salum, lakini wote wakawa hawapo kwenye eneo.
Kiungo.
Kwa hiyo inamlazimu yeye kwenda kuclear makosa ya nani? Ya Kibwana. Anakwenda kuclear makosa ya Kibwana, katikati kuna beki mmoja ambaye alikuwa ni Dickson Job.
Hapo ulipoanzia mpira hapo.
Yeah.
Unaona, angalia, unaona? Angalia sasa huko. Unaona? Yeye anaenda anavutika, Kibwana anaingia ndani, hajafika kule. Unaona? Yuko Job peke yake. Muangalie Juma yuko wapi? Aucho ndo anasogea yuko huko.
Kama Dickson Job angeuachia ule mpira ungekuwa na madhara gani? Asingeenda kuugusa pale.
Kwa lile eneo ule mpira unajua ulimfuate, ni kama vile alikuwa amesakiziwa. Ule mpira ulikuwa umekuja kwake. Kwa hiyo there is no way, unaona, angalia. Si huo? Unaona, Huwezi ukaacha ule mpira.
Ungemkuta mfungaji.
Yeah.
Kwa hiyo alichokifanya ndio kosa tu utulivu na mazingira yalikuwepo, ni bahati mbaya, lakini mwisho siku utagundua kwamba palikuwa pana gepu kubwa la kwenye sehemu ya kiungo na ya ulinzi, ambako na si mara moja si mara mbili ya makosa yametokea. Na kama Al Hilal wangekuwa wana idadi kubwa ya namba kwenye eneo la kushambulia, Yanga leo alikuwa anaadhibiwa kwa magoli mengi, kwa sababu ukiangalia tu Al Hilal walikuwa wanashambulia kwa tahadhari, walikuwa wanapeka mtu mmoja, watu lakini bado walikuwa wanafanikiwa na kutengeneza mashambulizi ambayo yalikuwa yanatoka kwa upande wa Yanga.
Yametokea Yeah.
Rama, niliuliza hapa mwanzoni, faida anayo Ibenge kwa kuwafahamu wachezaji wake ambao wako Yanga au faida wanayo wachezaji waliopitia kwa Ibenge ambao wako Yanga?
Ndio.
Dakika 90 zimetupa picha gani?
Imetupa picha kwamba ni 50-50 faida kwa wote, kwa sababu hayo yote tunayasema matokeo ya moja moja ni kwa sababu tu nafasi ambazo walizipata Yanga hazikutumika.
Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo hapo ndo maana nasema ni 50-50. Yanga wangezitumia hizi, majibu yangekuwa tofauti. Lau kama wangekuwa Yanga hawafiki kwenye final third, waka attempt kupiga, kukawa na nafasi za tap in hazikutumiwa, tungesema mnufaika hapa ni Ibenge peke yake kwa kuwajua.
Lakini Hilal nao wamekosa magoli ya wazi 4.
Yes, manne, lakini ukiyachunguza vizuri zile zinazoitwa shot off target za Yanga zile kimsingi zitakiwa walau ziwe shot on target, alafu zizuiwe, lakini hazikuweza hata kuwa on target.
Kwa hiyo ndio hiyo 50-50. Yeah.
Zile tatu zile haziakisi uhalisia, sababu kuna tap in zimepita kadhaa, lakini kuna kwa mfano kama unakumbuka mwanzo kabisa kuna mpira wa kichwa kabisa wa Mayele ambao kawaida yake huwa hamuachi mtu, amepiga nje. Sasa zile zote zile ina maana tukiziweka vizuri kwenye mizania, ndio maana nasema manufaa 50-50. Ibenge anawajua vijana wake kwa sababu mind you ni kocha wa timu ya taifa ya Kongo kuanzia 2014 mpaka nadhani 2021 ndo aliachia au 2020. Sasa mchakato ukishakuwa kocha wa timu ya taifa, na wakati huo alikuwa anafundisha AS Vita.
Yes, Vita.
Kwanza anawajua wale ambao walikuwa nao AS Vita, lakini anawajua karibu wachezaji wote wa Kongo kwa sababu Kwenye mchakato wa selection ya timu ya taifa, maana yake utawa analyze, utawafanyia nani upembuzi yakinifu wachezaji wa nchi nzima, dunia nzima, kujua qualities zao, kujua strengths, yani uimara wao na udhaifu wao. Kwa hiyo hawa akina Mayele nani kwenye kazi data yake anawajua vilivyo. Lakini na wale ambao ameshawahi kuwafundisha, tunazungumzia Mayele, tunazungumzia kina Juma Shabani ambaye alikuwa akimwita, kina Bangala, nao wanamjua mbinu zake.
Bangala, Jesus Moloko.
Kwa hiyo ndio maana anasema 50-50 wanajuana. Lakini mwisho wa siku ndio maana matokeo yamekuwa 50-50. Moja moja ni 50-50. Yeah.
Haya, kuna mpira ambao labda wengi hawakuangalia. Goli ambalo alifunga Fiston Mayele. Hili tukio ambalo mshika kibendera aliona kwamba ni offside. Ilikuwa ni sahihi, mpira ulikuwa umetoka katika eneo lake, alikuwa sahihi mshika kibendera?
Nafikiri pale alikuwa sahihi. Ukiangalia Mayele kidogo alinufaika na kuwa kwenye sehemu ya kuotea, lakini si kitu rahisi kuweza kukiona. Lakini mwamuzi nafikiri line 2 alikuwepo kwa nafasi nzuri. Unaweza kuangalia hapo mpira hujapigwa. Unaona? Kwa hiyo bado hujapigwa mpira, lakini alivyo angeachia bado hajapiga mpira. Unaona? Bado mpira hujapigwa hapo.
Yeah.
Yeah.
Tayari alikuwa ameshazidi. Kwa hiyo nafikiri line 2 anatakiwa kupewa pongezi kwa sababu kuna wakati tunakuwa tunawalaumu waamuzi kwa kuweza kuzuia magoli, lakini pale amefanya kazi zake vizuri, ameweza kuona na ameweza kutoa haki. Kwa nafikiri ilikuwa ni offside clear ambayo imeweza kupatikana, na ndio ilikuwa ni nafasi ambayo ni ngumu, lakini bado Mayele aliweza kuconvert.
Kafunga.
Lakini nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa aweze kuzifunga amepoteza. Lakini ndio wakati mwingine ndio mpira, ndio mpira jinsi ulivyo.
Siku mbaya hutokea mara.
Na mimi nasema kwamba wakati mwingine Yanga watakuwa wamepata kitu, yaani wameweza kujifunza na kupata test halisi ya hii michuano. Na uzuri wake ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema kama vile Yanga wana nafasi ndogo, lakini kwa jinsi nilivyoangalia kwa ambacho kimefanyika, kama wataweza kwenda ku maintain discipline, wataweza kupunguza makosa waliokuwa wanayafanya, nafasi bado wanayo. Al Hilal ni timu nzuri, lakini bado wana makosa mengi ambayo kama unapata watu ambao wanaweza kuyatumia. Na uzuri mechi ya pili manake wanaenda na option moja tu, ni option ya kwenda kutafuta magoli.
Hawana sababu
Yaani kama hamna namna nyingine ambayo ikafanya waweze kufuzu isipokuwa ni kupata magoli zaidi ya moja. Kama ni sare iwe ya 2-2 au kushinda ushindi wowote 4-3 ngapi, whatever.
kwenda juu.
Kwa lazima wakafunge. Kwa hiyo nafikiri Nabi ana homework ya kuweza kuifanyia kazi, pengine watakwenda kufanya kitu na Tanzania kuweza kufly.
Labda Nyembela nikwambie kitu. Kimsingi ile pale kweli ni offside. Kwa mujibu wa law 12, ukishakuwa mbele zaidi ya mpira na second last opponent, mtu wa pili kutoka nyuma ya lango la upinzani, hiyo ni offside. Kwa marejeo ya video hapa inaonekana ni offside. Isipokuwa sasa hapa sasa sijui nakuwa nje ya uchambuzi sasa.
Yeah.
Kiuchambuzi nishakwambia ile offside.
Twende kinyumbani.
Kivyetu vyetu kiafrika Afrika. Hapa ndo waga timu mwenyeji. Maana huu ni ukweli sasa. Wananufaika na makosa ya kibinadamu.
Amna unachokiongea cha uongo.
Au sio?
Yeah.
Makosa ya kibinadamu. Kuna uwezekano Omdurman pale ikitokea bahati kina Abdurrahman, kina Yasser, kina Makabi Lilepo wakipiga kama ile walopiga Mayele, kuna hatari. Makosa ya kibinadamu pale yana apply goli.
Yeah.
Kumbuka hakuna VAR at this stage.
Kabisa.
Umeshaona? Kwa hiyo referee sana sana wala utaona kunatokea tatizo lolote, lakini wakati huo huo unaweza ukashangaa hilo goli nalo linakuwa miongoni mwa contenders za magoli bora kwa wiki. All in all ni kwamba ni offside.
Yaani mechi kama hizi ambacho Rama unakiweka wazi. Umesema tu kutoka nje kwamba huwa zina maandalizi yake.
Yeah. Yes.
Zina maandalizi yake kwamba makosa ya kibinadamu kivyetu vyetu ndio hapo yanakuwepo.
Kivyetu vyetu ndo hapo sasa kwa mwenyeji. Kwa mwenyeji sasa, of course soka lilonyooka, soka perfect ndo Yanga walichofanya, kwa sababu hakuna influence pale wachezaji sijui nini au nje ya uwanja, hapana, wamecheza soka linavyochezwa. Lakini soka sisi tunafuatilia wote soka la Afrika.
Okay. Na sisi soka tu, michezo mingi tu.
Ukifuatilia fuatilia michezo mingi sasa zile ndo zinakuwa pale makosa ya kibinadamu huwa yana apply wakati mwingine.
Michezo mingi sana.
Sisi kama wachambuzi sio eneo zuri sana la kuentertain.
Yeah.
Tu entertain maandalizi sahihi kama ulivyotoka kuzungumza Dominic, mechi haijaisha hii.
Yeah.
Kama Yanga walipata nafasi ya kuzitumia wakienda kucheza kule. Kumbuka hapa leo kulikuwa na pressure pia. Kwa sababu leo ilikuwa ni kama sikukuu maalum katika Yanga baada ya miaka mingi ya kuwa na opportunity ya katika mechi ya kwanza kumaliza kabisa mechi au kujiweka katika mazingira mazuri ili kurudi kwenye group stage ambayo wameikosa kwa miaka 24. Of course mechi bado, lakini ndio ya kwanza, ni kama nusu kipindi. Sasa shauku ile ya mashabiki kujaa kwao, ametoka kusema Domi hapa, mimi kila saa nasema pressure ile nayo kwa kiasi fulani pengine inaharibu mpango wa mechi. Kuelekea mwishoni mwa mechi unakuta mpango wa mechi, mipango yote ya nani ya Nabi katika upangaji wa hiyo 4-2 3-1. Haiwezekani mnyang'anywe mpira katika kuzuia alafu mnakutwa na situation za 3v3, 2v2. Maana yake kuna kitu hakiko sawa.